Vijana hapa nchini wametakiwa kuacha kulalamika kwa kukosa ajira na kuilaumu serikali. Badala yake wameshauriwa kuanzisha ufugaji wa kisasa na kilimo, hatua ambayo inaweza kuwakomboa kimaisha. Tupate taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na kijana Evans Kamenge, mkazi wa Chanika jijini Dar es Salaam, ambaye anachekelea mamilioni ya fedha kutokana na miradi yake ya kuku na ng'ombe anaowafuga kibiashara. Kamenge mwenye umri wa miaka 25 kwa sasa anapata shilingi milioni 30 kwa mwezi kutokana na ufugaji wa kuku, ng'ombe, sungura na pamoja na kilimo cha mboga mboga. Na kwa sasa ana zaidi ya kuku 30,000 wa nyama na mayai na ng'ombe 10 wa maziwa ambao wanatoa zaidi ya lita 200 kwa siku.
Lakini baadaye tukapunguza kwa sababu ya soko kubadilika mwaka jana. Kwa hiyo mwaka jana tukaamua kufanya, wakati huo wanafanya broiler kulikuwa na kuku wa kienyeji. Kwa hiyo tukaamua kuingia kwenye kuku wa kienyeji moja kwa moja. Kwenye kuku wa kienyeji baada ya mwaka 2013 East Africa Forum Business of the Youth walitoa tangazo kwenye mtandao. Na mimi ni mtu ambaye huwa napenda sana kupitia machapisho na matangazo mbalimbali kwenye internet. Naingia sana internet. Kwa hiyo wakasema kijana yeyote wa East Africa, wakataja nchi 5 za East Africa.
Kijana huyo ambaye amemaliza kidato cha sita mwaka 2014 alianza kufuga kuku 10 wa kienyeji na baadaye wakaongezeka na kufanikiwa kupata mtaji wa kutosha wa kuanzisha ufugaji wa kisasa wa kuku. Kwa sasa anamiliki heka 50 ya miti ya mbao iliyopo Bukoba na heka 5 za mitikiti iliyopo Chanika jijini Dar es Salaam.